Bali wewe uitwe baba. Kwa hiyo hujaumbwa kwa bahati mbaya, wewe ni baba, haijalishi una pesa au huna, kwa sababu hiyo ni kanuni, wewe ni baba. Sasa baba, unatakiwa umpende mkeo, na Biblia imeshazungumza hivyo, ni agano.
Atakuwa kwa upande wake yeye ndo atakuwa amekosea, kwa maana kwamba imeandikwa sisi tuwapende na wao watutii. Koo asipokutii yeye ndo atakuwa amekosea. Ila sasa wewe utaamua kufanyaje? Utaangalia kwa wakati huo, unaona kwa nini hakutii. Aidha utakaa kwanza kumshauri, kwa maana kuna vitu vingine mtu anaweza akakosea asione kuwa amekosea. Unaweza ukakaa naye ukamshauri, ukamwelekeza namna gani aenende ili kuweka mambo yakaenda sawa, ili msipishane.
Yeah.
Kwa kuwa Biblia imesema nimpende, nitampenda.
Ndio, sawa sawa.
Kadri muda unavyoenda nitakuwa namwangalia, je, anaendelea na tabia hiyo hiyo au anabadilika. Nikiona habadiliki nitakaa naye, nijaribu kumshauri nione anasemaje.
Amina. Kwanza
Wewe mwenyewe kuna vitu ambavyo mke wako anaweza akakwambia, lakini ukikaa ukitafakari unaona havina matokeo mazuri mbele, utajaribu kupata wasaa wa kufikiri na kuweza kuangalia kile anachokuambia, hizo ukifanya au usikifanye.
Sema ni mama alituambia hivi, anaenda anataka kamnunue mtoto mwingine. Kaambia yeye wananunuliwa, ila subiri mpaka tupate hela ndo tutanunua mwingine.
Sasa hilo swali ukiulizwa swali kama baba sijui, inakuwa ni ngumu sana. Sijui, sijui kila kitu tu wewe hujui.
Hilo swali halina majibu.
Eh?
Hata kama hilo swali halina majibu.
Kwa mfano swali gani? Kwa sababu maswali mengi yanakuwa na majibu. Kwa mfano unaweza ukaulizwa.
Na somo zuri ambalo linaweza kutusaidia kama tutaamua kuliapply kwenye maisha yetu. Changamoto kubwa ambayo tumekuwa nayo, nafikiri vingi vimesemwa na kila mmoja amejaribu kutoa mawazo yake, hasa kwenye swala zima la mwanamke au wake zetu wasipotutii tunafanyaje? Nafikiri majibu yamekuwa mazuri, lakini kikubwa tu ni kwamba mwanaume kama alivyofundisha mchungaji, yani ukipoteza nafasi yako ile ya wanaume inakuwaga ni hasara moja kwa moja, kwa sababu always Mungu anamwangalia mwanaume. Ndio maana tunashuhudia